Kinasema hivi, jinsi Mungu anavyowasaidia watoto wake. Jinsi Mungu anavyowasaidia watoto wake. Kuna ombi ametuongoza mtumishi wa Mungu hapa Lewis, unapoendelea fungua Zaburi ya 121 mstari wa kwanza. Kuna maombi ametuongoza hapa mtumishi wa Mungu ya muhimu sana, naomba yazingatie. Kuombea tabia zako, mwambie Mungu akusaidie. Iko hivi, you cannot rise beyond your habits. You can't. Huwezi kuinuka zaidi ya tabia ambazo unaambatana nazo. Na kama una tabia ambazo unajua kabisa hizi hazisaidiagi watu kuinuka, achana nazo kabisa. Na ikishakuwa tabia, maanake wewe huwezi kuitatua. Mwambie Mungu akusaidie. The reason is a habit is because you cannot control it. Tabia ni yale mama ambayo unayafanya, umejikuta tunayafanya, sio vitu napenda, lakini unajikuta tunafanya. Sasa kama unavyo vitu kwenye maisha yako ambavyo unajua kabisa hivi havisaidiage watu kwenda mbali, please mwambie Bwana akusaidie. Na siko tabia aina mbili. Tabia kwa ujumla wake naziweka katika makundi mawili. There are habits of commission and there are habits of omission. Siko tabia za kufanya na siko tabia za kutofanya. Sawa? Siko tabia kwamba wewe ndo na commit, wewe ndo unatenda. Na siko tabia ambazo yani wewe hautendi yani. Hizo ni tabia. Kwa mfano, tabia ya kutoomba, prayerlessness. Hiyo ni tabia ya omission. Yaani wewe uombi, sio muombaji. Wewe uombi, mwili wako kwa kawaida, kwanza nataka nijue, unataka ujue, kwa kawaida mwili wa binadamu hautaki maombi, hautaki, hata wa kwangu hautaki. Prayer is heavy for the body. Mwili hautaki kuomba, hautaki. Hata mimi sipendi, sitaki kuomba. Lakini tunafanyaje? Tunajilazimisha. Roho Mtakatifu alinifundisha zamani sana, akasema Bedon, jifunze kujilazimisha kufanya mambo yanayokusaidia. Kama ukishagundua kwamba hili jambo linanisaidia, unajilazimisha kufanya. You force yourself to do it. You force yourself. Hapana mchezaji mpira ambaye amefika juu kwa sababu alikuwa anajisikia kufanya mazoezi, hamna. Hakuna mtu yeyote ambaye yuko juu kwa sababu anajisikia. Nobody, nobody. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Afrukao, kijana mmoja akaenda akasema, pastor, naomba niombee, niombee, niombee na mimi niwe kama wewe. Akamwambia no, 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 siwezi kukuombea uwe kama mimi. You are too fragile, utavunjika. Wewe nikikuingiza kwenye maisha yangu ndani ya wiki moja unavunjika, unakufa kabisa. Why is hard? Kuwa na upako ni jambo moja, kusustain upako ni jambo kubwa kuliko kuwa na upako. Kuwa na fedha ni jambo moja, lakini kubaki kuwa na fedha ni jambo zito kuliko kupata pesa kwa mara moja. I'm telling you. So you, haya maisha kama we ni mlaini mlaini, hata kuwa mchungaji wa kanisa, this church, mke wangu alikuwa ananiambia, usiku nilikuwa naongea na mke wangu, talking to my wife, nimemwambia vitu fulani, unajua vitu vingine siwaambii nyinyi, nawaambia wazee, vingine siwaambii wazee, namwambia mke wangu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa nikawa naambia mke wangu, akasema Mungu akutie nguvu, mimi sina cha kukusaidia wewe, inabidi Mungu akusaidie. Umenielewa? Unafika kitandani hapa haliki, nimelala sebuleni, yani usingizi hauji. Hard stuffs. Natamani ungerudi kanisani kwako ukawa mshirika wa kawaida, lakini ndio wito sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. It's hard, ni kazi. Hakuna kitu rahisi. Hakuna. Hakuna kwa kitu rahisi. No, nothing. Ukiona unaishi maisha afu usikii maumivu kuishi hayo maisha, ujue unaishi maisha ya kawaida. Sawa? Yaani kama unaishi maisha alafu hayo maisha hakuna maumivu, basi wewe unaishi maisha, kwa sababu pain is a mark of transition. Yaani maumivu ni alama ya kuhama kiwango kimoja cha maisha kwenda kiwango kingine.
Wale ambao wanafanyaga mazoezi wanajua. Ukiwa unanyanyua chuma, kwa mfano unanyanyua chuma, unafanya mazoezi ya biceps. Mimi nanyanyuaga vyuma, najua mtaamini. Hamna shida. Na imani haba. Hata Yesu alikuwa na wanafunzi wake wana imani haba. Mimi nanyanyuaga vyuma, sawa? Na pale nyumbani na vitu vya mazoezi, napiga push up. Ukipiga push up 20, kama unapiga push up 20, siku ya kwanza utaumia, siku ya pili utaumia, siku ya tatu, siku ya tano maumivu yanakata. Ukiendelea kupiga push up 20 hautasikia maumivu. Siku utakapopiga 25 unaanza kusikia maumivu pia. Si kweli? Yeah, that is it. Kwa sababu pain is a mark of transition. So kama wewe maisha yako ni usikii maumivu mapya, maanake wewe hauna kipya unafanya kwenye maisha yako. You are just a commoner living a common life, and there is no common people are for common life. Watu wa kawaida ni kwa ajili ya maisha ya kawaida, na utakuwa ukae na uwe na mchango wa maana kwenye kizazi chako, upwards and downwards. So kama siko tabia ambazo unajua hizi tabia no, sasa nikwamisha, stop it. Mwambie Yesu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu darasa ambalo huja graduate utalirudia, utalirudia, utalirudia kabisa. Mungu iko hivi, nimewambia watu kwenye shule ya uongozi, nimesema hivi, upendo wa Mungu kwako sio tu wa kukupa kila unachotaka. Yesu amesema nao utajifurahisha kwa Bwana Mungu wako, naye atakupa haja za moyo wako. Yes, ni andiko kabisa. Mungu amesema lolote mtakaloomba kwa jina langu hilo nitawapa. That is part 1. Upendo wa Mungu part 1 ni huo. Part B ni wa kukuzuia wewe usiende maisha ambayo hauna nguvu za kwako binafsi za kuyahendo. Sawa. Niwaambia utajiri unakuja na pressure zake. Mafanikio yanakuja na pressure zake. Kuwa mkubwa kunakuja na pressure zake. Jana nimeacha simu tablet nyumbani. Mkawa anasema simu yako imeita sana, nimepokea mbili tu. Na nimepokea hizo mbili nikajuta kwa nini nimepokea. Kwa sababu mambo anayoniambia wewe tu ndio unaweza kuyafanya. Bwana asifiwe sana. Ukubwa. Every greatness comes with responsibilities. So if you cannot have, you don't have power, una nguvu za kusustain huo ukuu, Mungu atakuzuia usiupate kwanza mpaka utakapokusanya nguvu za kutosha. So njia nyingine ya kumwambia Mungu uko tayari kufanikiwa ni kukusanya nguvu za kubeba hayo mafanikio. Na hiyo ndio inaitwa imani kwa lugha nyingine. Kwa sababu faith is a substance of things hoped for. Substance, imani ni kuwa na hakika na mambo ya tarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Please, watu waelewage tunaposema bayana, bayana, imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo. Unaposema bayana ya mambo yasiyoonekana, maana kuna mambo ambayo hayaonekani, hiyo sio imani. Imani ni bayana, ile bayana, yale mambo ambayo wewe umeyatengeneza ya kuonekana kwa ajili ya mambo yasiyoonekana, hiyo ndio imani. Do you understand? Tunaposema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani sio mambo yasiyoonekana. Imani ni bayana. Bayana manake ni ule ushahidi ambao wewe unatuonesha kwamba yako mambo ambayo hayaonekani unatarajia kuyapata. Do you understand? So bayana kwa wewe ambaye unaamini utakuwa na maisha makubwa ni misuli ambayo unaijenga sasa hivi ya maisha makubwa. Umenielewa? Hiyo ndio bayana. Hiyo ndio imani. Imani sio sema naamini, naamini, hata mapepo yanaamini hivyo. Imani sio, imani ni substance, a title deed. Title deed, title deed ni hati. Sawa. Wao unasema na kiwanja Makunganya, na kiwanja Makunganya, na kiwanja Makunganya. Kila mmoja anaweza kusema hivyo. Tutakayemwamini kwamba kweli na kiwanja ni mtu ambaye ana hati ya kiwanja kinasoma Makunganya. Si ndio hivyo jamani? Si ndio hivyo jamani? Yes.
Hati ndio imani. Title deed. Some things that you are doing. So you believe God for the, unaamini Mungu atakupa watoto. Nionyeshe nguo za watoto ulizonunua nyumbani kwako. Wakati mimi namwamini Mungu, mambo ya ndoa yalinisumbua sana. Wakati namwamini Mungu kwa ajili ya ndoa, kwanza nilitengeneza jina la kumpa mke wangu, alafu nikaanza kununua nguo za mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Faith is substance. Mmenielewa nakisema? So kujenga tabia za juu ni imani kwamba mimi nitakuwa mtu wa juu. Unadhani utakuwa mwaminifu ukiwa na mamilioni? Tuoneshe ukiwa na malaki. Tuoneshe ukiwa na maelfu. Tuoneshe. Tukiona hiyo tutajua wewe kweli una imani ya mamilioni. Unasema nakuamini Mungu nikiwa na watu wengi na unanipa huduma kubwa nitahubiri juu ya watu wengi. Tuoneshe unavyojiandaa ukienda kuhubiria watu wawili. Kwa sababu wanasema hivi, if the size of the audience does not get to your heart, then you are ready for greatness. Yaani kama watu ambao unawahudumia hawaathiri maandalizi yako, wewe uko tayari kuinuliwa. Kama tukisema hubiri Jumapili unafunga siku 3. Tukisema Jumatano unafungi. How you are not ready. Namna Mungu, kwa please, this is very important. It's a prayer. Nitegemea mwe mnalia na kugaragara kwa sababu the fact kwamba uko hapa manake hujamshawishi Mungu kwamba unastahili kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Nitegemea mtalia na kugaragara. Lakini bado nasema ngine mnashika na kitambi hamna. Nyie watoto nyie, nyie watoto nyie. Nyie watoto nyie, ngoja niwaonye. Let me warn you. Let me warn you. Kwa nchi ya Tanzania, kwa nchi ya Tanzania, kwa nchi ya Tanzania, kwa nchi ya Tanzania, please fight for your life. Hakuna mtu anakuwazia mema nchi. Hakuna, hakuna. Hakuna. Hakuna mtu ana mipango na wewe nchi. Nobody. Hata hii 20 dira ya dunia ya miaka 50, wewe hauko kule ndani. Mmenisikia nikisema? You are not there. Haupo. Niliwaambia hapa kila mmoja andae mpango wake wa miaka 5. Hiyo ndio itakuwa na maana kwako. Mmenisikia? Think about it. I hope you know what is happening in politics. Naona kinachoendelea kwenye siasa, sio? Mnaona eh? Yeah, ndo Tanzania hiyo. This is Tanzania for you. Ndo Tanzania hiyo. Hakuna mtu ambaye atakupigania. Hakuna, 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 hakuna. Na ni mbaya zaidi kwa sababu uovu kwenye nchi yetu umefika kiwango cha juu sana kiasi kwamba sasa si tu kwamba wananyang'anya future yako ya kiuchumi, na sasa hivi unaweza kutekwa na hakuna mtu ambaye anakupigania. Hamna. Hamna. Fine. Nenda Kenya utaona watu wangapi wamepotea nchi na nani ambaye yuko busy. Watu wanapiga kelele wiki moja pili, wewe ya tatu basi wamekwisha habari yako. Utabaki unalia na ndugu zako. So you must fight for yourself. Umenisikia? Lazima upiganie maisha yako. Upiganie maisha yako. Hakuna mwanasiasa ambaye anakupigania. Hakuna. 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 Telling you hakuna. Nobody is fighting for you. Mimi nakaa Bigwa kule. Sasa hivi wameanza uchaguzi, wameanza kulima barabara. Simeona? Wanalima barabara. Why? Tumeteseka miaka 4. Mwaka wa 5 kuja kulima barabara kwa sababu tutakupa kura yetu. It's okay, tutakupa. Lakini tutakupa kwa sababu ni wajibu wetu wa kikatiba kupiga kura. Lakini si kwa sababu tunaamini eti wewe utabadilisha maisha yetu. Hapana. Maisha yetu tunayo sisi, na sisi tunamkabidhi Bwana. Maana sisi ndio watu tunaosaidiwa na Bwana. Sasa one of the way you fight for your life is prayer.
Umesikia? Jifunze kuomba wewe. Jifunze kuomba. Ndugu anakufa, anko anakufa, watu wanageuka. Lazima uwe na link yako, yule umbilical cord kati ya wewe na Mungu iwe na afya. Vitu vya Mungu vipite kuja kwako kwa urahisi na vitu vya kwako vipiende kwa Mungu kwa urahisi. You understand that? Aha. Sasa leo nikuoneshe jinsi Mungu anavyosaidia watu wake. Rema, I'm sorry, kuna mwanasiasa mmoja nchini, baada ya kuona shida shida, akachukua familia yake Canada. Mnielewa? Huwezi kumlaumu kwa sababu nani atampigania? Ehe. How much can you fight for your family if you have to? Humphrey Polepole juzi anasema alipotoa jiuzuru nini, anatangaza dada yake akakamatwa, umenielewa? Akakamatwa, si wakamoji, wakamzaba kwa mujibu wa maelezo yake. Sina ushahidi, please msimkanikote vibaya. Huyo ni Humphrey Polepole, yani balozi wa Cuba mstaafu. Ikiwa wameatenda haya kwa mti mkavu, itakuwaje kwako wewe mjukuu wa Philip Njombe wewe? Build stamina, uwe na Mungu. Hauna kwa kusemelea, lakini angalau uwe na Mungu ambaye ukijifungia siku tatu unaweza kutoka na majibu ya mama yako, majibu ya baba yako, majibu ya familia yako. Jamani, amina. Na hii stamina unaijenga sasa hivi. Maombi ya kuomba siku mambo mabaya yamekukuta, unaomba unajifanya kama unalia siku tatu, hujawahi kuomba, hayatakusaidia. Build stamina mapema. Wakati wa amani ndo wakati mzuri kutengeneza silaha za vita. Vita wakisema kuna vita, unaachilia tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu yuko tayari kukupigania. Jamani, amina. Haleluya. Yes. Jinsi gani Mungu? Okay, hebu tusome Zaburi ya 121 hiyo mstari wa kwanza. Nitayainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Jamani, amina. Hebu fuatisha maneno, nasema nitayainua macho yangu juu, nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wangu usogezwe, asisinzie anilindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa maisha yangu. Bwana ndiye mlinzi wangu. Bwana ndiye uvuli wangu, mkono wangu wa kuume. Jua halitanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atanilinda na mabaya yote, atanilinda nafsi yangu. Bwana atanilinda nitokapo na niingiapo, tangu sasa na hata milele. Jamani, haleluya! Kama naamini Bwana kulinda, sema amina. Shangilia sana, sema Bwana ni mlinzi wangu. Hiyo ndo jeuri yetu. Watu wasiojulikana wakitukamata kwa kweli, hatuwezi kupiga kelele, maana unajua watu wanaogopa na wenyewe watatekwa. Tutasema tureka pashe teteria ora paria nikapayata bado, utashangaa wanatafutana wanakimbia. Jamani, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Nakwambia ndo tumaini pekee lililobaki kwa nchi yetu ilipofika. Nakwambia kweli, siongei siasa. I'm not speaking of politics. Aha. Siongei siasa mimi. Siongei siasa. Nakwambia ukweli, nchi yetu hii Bwana awe msaada wako. Jamani, amina.
Bwana, siwafunji moyo mnaotaka kuingia kwenye siasa, ingieni kwenye siasa, mtatusaidia kuneutralize mambo yakae vizuri, utawala wa sheria uwepo kwenye nchi yetu. Jamani, amina, haleluya. Usiku Mungu amenionyesha jambo la ajabu sana, la ajabu sana. Nikawa ninaenda na hii nawaambia, sio kwamba nawatisha, lakini nawaambia ukweli. Nimeenda sehemu, nimeipigiwa simu kwamba kuna mdada anaumwa, anahitaji maombi, ni kama mwanafunzi hivi. Sasa nimeenda pale nikashangaa, nimefika pale, Roho Mtakatifu, wakati naenda, Roho Mtakatifu alishaniambia namna ya kumhudumia yule binti. So nikawa naenda nikijua kwamba ndicho nakwenda kufanya. Nipo sikuambiwa ni binti yupi, lakini nilipofika tu prophetically nikamlocate, nikajua huyu ndo binti ambaye napaswa kumwombea. Nikamwambia geuka niangalie usoni, ageuka. Nikasema sema mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtu mzuri. Wakati namuongoza, mama mmoja alikaa mbele yangu hapa akasema wewe ni nani? Nikasema mimi ni mtumishi wa Mungu, niache nimalize kazi yangu. Akasema mbona hujanisalimia? Nikasema no, nimeitwa kumhudumia huyu mimi. Ngoja nimhudumie alafu nitaongea. Roho Mtakatifu ameniambia nikifika nisiongee na mtu yote, nimhudumie kwanza, alafu baada ya hapo ndo nisalimie. Akasema nikamaliza kumhudumia yule dada akapona. Alipopona alikuwa amezimia actually, lakini sikutakiwa kumwombea. Nilipofika nilikuwa nimsemeshe tu maneno, nilipomsemesha maneno akainuka kama amepona. Alafu yule mwanamke yule ni RPC, ni mkuu wa polisi wa mkoa. Akaniambia mbona hukunisalimia? Nikasema no, nilikuwa nataka nimwombee mtu kwanza ndipo nikusalimie. Akaniambia ningekuweka ndani mimi. Nikamwambia hakuniweka ndani haiwezekani. Niliposema hivyo akamwambia msaidizi wake, akasema mpeleke ndani huyo mtu. Pale nilipokuwa kulikuwa na ofisi ya mkuu kama mkuu wa shule hivi, akasema mweke huko ndani. Nikaanza kushindana. No, no, hapana. Kwa kosa gani? Sasa mpumzishe huyo. Mpumzishe. Na akasema neno moja, akasema hivi, mpumzishe mpaka siku itakapoisha ndo atoke. Na ilikuwa kama Alhamisi hivi, maana yake siku iko weekend, maana yake mpaka kesho yake. Nikaa na fight pale na fight na fight na fight. Ndo nikashtuka. Nikajisikia vibaya. Nikasema okay, ndo tulipofika. Sasa naomba tuiombee nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Let's pray for our country. Lakini nataka kusemaje? Katika mazingira kama haya, nyakati kama zinapotokea, please, ndo wakati ambapo we have to draw near to God. Ndo wakati wa kumkaribia Bwana, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye atakuwa upande wako nyakati zote. Wakati tunaimba tenzi ya rohoni hapa, mimi nikapata ufunuo. Unajua kinachokusaidia kwenye safari yako ya maisha sio neno unaolijua, ni neno lililofunuliwa kwako. Bwana asifiwe sana. It's a word that is revealed to you. So wakati tunaimba nyimbo hapa, mtumishi wa Mungu akasema neno fulani, Mungu ambariki sana Pastor Alex. Wakati anaimba pale, mimi nikawa naimba nasema hivi, Yesu yu hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Mimi nilikuwa naimba Yesu ajua nadaiwa kodi, aweza kuniongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua sina kodi ya kumlipa Roma, aweza kuniongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua Tanzania kuna watu wasiojulikana, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee. Kwa sababu kama ulikuwa unajuana na Humphrey Polepole ukasema mimi najuana na watu, nikipiga simu moja tu watanisaidia. Humphrey Polepole na yenyewe yuko mafichoni. Kasongo yeye. Umenielewa? Shikana na Yesu. Bwana asifiwe sana.
Yeye anajua shida zako, aweza anasema Daudi, nitainua macho yangu juu, nitazame msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu. In case you don't know, Daudi alikuwa na wanajeshi wake watatu, ni hatari. Mtu mmoja katika wanajeshi wake, nimesema, alipigana vita mpaka upanga uligoma kuondoka mkononi mwake. Umenielewa? Wale wanajeshi wake watatu, siku moja akasema tukaa, mtu mmoja angenipatia maji kwenye kisima fulani kwa Wafilisti kule, ningefurahi sana. Wanajeshi wake watatu wakasema hamna shida, wakaondoka katikati ya jeshi, wakapigana vita, wakapenetrate jeshi. Walipofika katikati ya jeshi wakachota maji. Maana yake mmoja ameshika maji, wawili wanapigana wanapigana, wakampelekea Daudi. Akasema mzee, maji haya. Akasema sasa haya sio maji, ni damu. Akayamwaga chini. Alafu unapomuuliza Bwana msaada wako uko wapi? Asemi wana wanajeshi, anasema Bwana. Kayata materia. Wewe unajivunia GPA. Na siara. Sitaki kusema mambo mengi sana. Anyway, mtumaini Bwana jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa namna gani Mungu anakusaidia? Jambo la kwanza Mungu atafanya, Bwana atakulinda. Jamani, amina. Bwana atakulinda. Atakulinda na mabaya, atakupiga, atakulinda na mabaya, atakupa ulinzi wa kimungu. Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14. Utatakiwa kusoma yote, lakini kwa sababu ya muda usome chache. Bwana atakulinda. Atakulinda na wabaya, atakulinda na waovu, atakulinda na uharibifu wa namna zote, kwa sababu yeye ndiye mlinzi wa Israeli, yeye ndiye mlinzi wa watoto wake. Anasema yeye asinzii wala halali. Jamani, haleluya. Yes, Kutoka 14 kuanzia mstari wa 13. 14, 13. Wewe anza mstari wa kwanza, mimi nasoma mpaka 13. Sasa Musa, naanzia 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Ukiluka hapo kenda mstari wa 18 anasema na Wamisri watajua kwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Unajua ni kama movie fulani hivi, mwamba huyo hapa. Farao akajichanganya, anataka kufanya vita na watoto wa Mungu. Mungu akasema nitakuonesha leo Mungu anaopigana vita. Kwa kawaida mbele kunakuwa na nguzo, alafu kunakuwa na nguzo, alafu kunakuwa na wingu. Nguzo ni usiku, alafu wingu ni mchana. Farao anafuata watoto wa Mungu. Mungu akasema nafanya kitu Farao hataamini macho yake. Akamtoa malaika mbele akamrudisha nyuma. Na kwa taarifa yako ni kwamba alikuwa anavuka mchana. So malaika hakuwa na kazi siku hiyo, ilikuwa anasubiri zamu yake usiku. Lakini alikuja shift, akamhamisha shift ya usiku, akamleta shift ya mchana, kwa sababu kuna kazi ya kuwalinda watoto wa Bwana. Jamani, haleluya! Alafu akachukua wingu akaleta nyuma. Awaambia nyinyi nendeni. Wakaanza kwenda mbele. Wamisri wakajileta wakajitia kwenye bahari ya Shamu. Akamwambia mimi Musa, tufanya wewe fanya, rudisha tu maji ya huku na huku basi. Wakafia mle ndani watu wote wa Misri. Jamani, amina. Haleluya. Mungu anatulinda jamani, haleluya. Anasema mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Zaburi 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazingira na kuwalinda wote wamchao. Jamani, haleluya. Sema nalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Watenda mabaya hawatanikaribia. Hebu omba kwa dakika moja kama una nguvu bado. Kaso kapa tederia nika payasa. Nalindwa na nguvu za Bwana. Nalindwa na nguvu za Bwana. Watekaji hawatanipata, waharibifu hawatanipata, watovu hawatanipata. Bwana ataamuru wingu, Bwana ataamuru malaika wafanyike ulinzi kwa ajili yangu kwa jina la Yesu. Wakati wa mchana analinda kwa wingu, wakati wa usiku malaika kama nguvu.
Nguzo ya moto, nalindwa na Bwana. Watenda mabaya wakija, watapanga mipango haitafanikiwa, wataweka malengo hayatafaulu, na kila silaha ambayo imepangwa kufanyika juu yangu haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema nalindwa na Mungu. Mungu hakulindi tu dhidi ya watu, anakulinda na vifo vya kipumbavu pia. Bwana asifiwe sana. Anakulinda na vifo pia vya ajabu ajabu. Kumetokea ajali juu jana hapo kumetokea ajali jana, yesterday. Watu wamekufa kwa ajali ya pikipiki. Hausema sitakufa kwa pikipiki kwa jina la Yesu. Sitakufa kwa na hii pia unalinga. Hiyo unasema hii nakufa kwa wewe hapo. Usio kafika waliokufa ni watenda madhambi kuliko wewe. No. Bwana asifiwe sana. Sema kwa nguvu, sema sitakufa kwa ajali. Sitakufa kwa ajali. Sitakufa ghafla kwa jina la Yesu. Sitakufa kabla ya wakati. Bwana ni mlinzi wangu, asinzia nilindaye, hata acha mguu wangu usogezwe kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, hata acha mguu wako usogezwe. Mimi sifi kwa ajali kabisa kabisa. Sifi ghafla, sifi kwa ajali kwa jina la Yesu. Naweza nisizuie ajali zote kutokea, lakini ajali yangu naizuia sasa hivi kwa jina la Yesu. Sema naizuia sasa hivi kwa jina la Yesu. Sema kila ajali iliyopangwa, itakayopangwa ili iondoke mapema, naizuia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Kwa sababu gani? Bwana ni mlinzi wako. Bwana ni mlinzi wako. Hasinzii wala halali. Jamani, haleluya. Njia ya pili Bwana anawasaidia watoto wake ni anawapatia mahitaji yao na kuwatosheleza. Anawapatia mahitaji yao na kuwatosheleza. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ule mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8. 17:8. Maandiko yanasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokwenda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata usiku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Mungu anataka kumlisha mtumishi wake. Anamwambia Eliya, nenda Sarepta, kuna mwanamke pale. Yule mwanamke mimi nimemwagiza. Mimi nimemwagiza. Anasema hivi, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Please, kuna mambo mengi ya kujifunza. Think about it. Mungu anasema amemwagiza mwanamke mjane amlishe Eliya, na huyo mwanamke mjane mkononi mwake ana chupa moja ya mafuta na konzi moja ya unga katika pipa, ale afe yeye na mtoto wake. But yet ana maagizo ya Bwana ya kulisha nabii wa Bwana kwa miaka 3.5. Do you understand? Ina make sense kwako? Mimi kwangu inanisumbua. Yaani how comes Mungu achague mtu ambaye ana mkate, ana konzi moja ya mkate ya unga, alafu ana chupa moja, alafu anamwambia Elisha, nenda Elia, nenda Sarepta, kuna mwanamke nimemwagiza akulishe kwa miaka 3.5.
Maana yake nini? Kwanza alicheki moyo wa mwanamke. Bwana asifiwe sana, kwamba anaweza kulipokea neno la Bwana. Lakini pili, ikufundishe kwamba Mungu anapofanya kazi na watu aangalie walicho nacho. Jamani, amina. Kwa hiyo sasa hivyo ulivyo, isiwe limit ya kusema labda Mungu atafanya kazi na mimi hapa na hapa. Kuna neno la kinabii mtumishi wa Mungu amesema pale, Mungu anakusemesha mambo makubwa, lakini unaogopa kuyafanya, unaogopa kuyaamini kwa sababu ukijiangalia ni kama huna uwezo. Kama mwanamke wa Sarepta anaambiwa na Mungu kwamba atamlisha mtumishi wa Mungu Eliya wakati na konsi moja ya unga ya kula siku moja na mtoto wake wafe. Ndivyo Mungu anaofanya kazi. Ukitaka ufanye kazi na Mungu ukiwa na mamilioni, hautaka utembee na Mungu, kwa sababu hamna nafasi ya Mungu akuonesha mkono wake. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niseme hivi, wako watu hapa, unajua kwenye hili kanisa, I want you to understand, sio watu wote takuwepo hapa madhabahuni, sio watu wote tutahubiri. Wengine hapa Mungu amewaita kuwa kingdom financier, watu ambao mtafadhili ufalme wa Mungu. Jamani, amina. Let me show you something. Hii simu yangu hii, umeiona ni simu nzuri, ghali kidogo. Do you know nini kimetokea? Amenunulia mtoto wangu mmoja tu. Kanitumia nikanunua simu. Hii, just one son. Once, mtoto mmoja tu hapa kanisani. Just mtoto mmoja. Umenielewa? Na hii mimi nilikuwa naitaka kwa sababu ya kazi fulani hivi. Just one person. So please, Mungu anataka kutumia kufadhili kazi ya Mungu. Jamani, haleluya. Kufadhili kazi ya Mungu. Siku moja nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Apostle Emmanuel Irene. Anasema siku moja alienda kwenye mji fulani kuhubiri. Afa akakutana na kijana mmoja akamwambia, please naomba uje nyumbani ukaombee familia yangu. Akasema no, na haraka, ndege yangu inaondoka saa 10:30 na sasa hivi ni saa 9, nitachelewa. Akasema njoo usijali, cancel your trip, alafu mimi nitajua jinsi ya namna gani nitaenda nyumbani. Nita arrange ndege kwa ajili yako. Jamaa akaenda nyumbani akamwombea na familia yake. Baada ya kumwombea akamwambia, bwana, hiyo ndege ulionikatia hujaniambia ni saa ngapi? Akasema no mchungaji, ni private jet. Bwana asifiwe. Utapelekwa na ndege binafsi ya kwangu mimi kwenda nyumbani kwako. Aya katabara. Tunao vijana waliokoka wana pesa mpaka kuwa na ndege binafsi, watafadhili watumishi wa Mungu. Jamani, amina, haleluya. Lakini usije kadhani Mungu atataka uwe na mamilioni. Hapo hapo ulipo, muamini Mungu kwamba atatumia elimu yako, atatumia dagaa zako, atatumia biashara yako hiyo hiyo kukupa milioni ambayo utafadhili kazi ya Mungu. Jamani, amina, haleluya. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Nathaniel Bassey. Unajua ukiona watu wanainuliwa, please usiseme tu kila mmoja ana siri yake. Yule mwimbaji akasema nilikuwa nikienda nikialikwa sehemu, mimi napewa fedha kwenye bahasha. Lakini kusema ukweli kabisa moyoni, kati ya wale na mimi, wale watu wao ndo wamenisaidia mimi, sio mimi nimewasaidia wao. So mimi ndo nipaswa kuwapa bahasha. Kivipi? Kwa sababu mimi Mungu ameniita kumuimbia yeye na kuwaimbia watu wake. Sina kanisa wala madhabahu ya kufanya hivyo. Wale watu wanaponiita kuhubiri, wananipa nafasi, fursa ya kutimiza wito wangu kwa Bwana. Napaswa kuwabariki mimi, sio wao wanibariki mimi. Akaanza kuomba maombi, akasema Mungu, kuna shida yoyote mimi nikialikwa sehemu kuimba, mimi ndo nikatoa hela badala ya mimi kupewa hela? Akasema nilipoomba maombi, Mungu akaanza kunibariki. Kwa nikienda kualikwa sehemu, siwazi kuhusu bahasha, na siwazi kuhusu bahasha ya kupewa, na waza bahasha ya kuwapa. So wao wakinipa ni overflow. Jamani, amina. Do you see that? Sasa hivi watu wote wanaoimba nao, ile timu yake ameshawanunulia magari tayari. Sasa hivi anaanza kuwajengea nyumba. Ndio kiwango cha baraka ambacho mtu anaweza kuwa nacho. Ndio mwimbaji pekee duniani wakati anaapishwa rais wa Marekani, yeye ndo alialikwa akaimbe. Why? Moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe wakati unaomba Mungu akuinue ili utakapoalikwa upewe bahasha nzito. Wenzako wanaomba Mungu awabariki ili wakialikwa wao ndo watoe bahasha nzito. Kai. Alafu yeye anasema na uangalia moyo. Kerabaderia nikaya masata. Mwanamke akamwambia Bwana, lete, lete, lete maji. Kama leta maji, anasema lete na mkate, lete na mkate.
Ambia Bwana wangu, maji ninayo, lakini kwa habari ya mkate hapana. Hebu tuongee kwanza. Nina mkate kidogo tu, unga kidogo tu, nipike nini? Anasema leta hivyo nifanyie mimi kwanza, alafu wewe utajiangalia baadaye. Alipotii lile neno, nini kitokea? Biblia inasema hivi, lile pipa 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 pipa, hebu sema pipa. Pipa la unga alikuisha kwa miaka 3.5, alafu chupa ya mafuta haikuisha kwa miaka 3.5. Jamani, amina. 3.5 wanakunywa chupa moja na pipa, aliishi. Kwa nini? Kwa sababu amemtii Bwana. Kutii ni bora. Na niseme hivi, moja kati ya baraka, unajua baraka, moja kati ya baraka kubwa katika maisha Mungu amekujalia, anapaswa kujalia, ni baraka kutii neno lake. Jamani, amina. Haleluya. Ngoja niwaambie kitu. Mimi na uhakika Mungu, kama kuna vitu mimi sina hofu navyo, ni kwa Mungu atanibariki kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wakati tunakuja hapa Kaumba, wale waliokuwepo wanajua, ilitakiwa tu, yani ilitakiwa utii tu. Tulikuja hapa Kaumba tuna speaker moja, hii hapa, ile pale, ile. Speaker, yani speaker hii moja, moja. Moja. One speaker. Lakini kwa kuwa Mungu alisema tumekuja. Na moja kati ya sababu, mimi najua na nyie Mungu atawabariki sana jamani, haleluya. Haleluya. Kwa sababu mmemtii Mungu. Mimi nawaambia siku zote, mimi watu wakiondoka hapa kanisani, please waulize kwa nini umeondoka. Kama ni sababu iko manageable wasaidie. Lakini kama haiko manageable waelewe tu, sio kazi rahisi kuwa mshirika wa kanisa hili. Mmenisikia? It's not easy to be a member of this church. Hili sio kanisa, hiki ni kikosi cha mamafia fulani ambao wamejilipua kwa sababu wanamwamini Mungu kwamba alisema nao kwamba watakuwa hapa na kwamba hii Kaumba yote itageuzwa kuwa madhabahu ya Bwana. Hapa mahali hapata kuwa na baa hata moja, wala hapata kuwa na danguro. Wote watageuzwa, watamfuata Bwana. Wale ambao wako tayari kuokoka sasa hivi watalazimika kuondoka, watupishe. Kwa sababu hii ninao ujasiri 100%. Naweza nikamwambia yeyote kwamba hapa Kaumba ni petu, ni pa Bwana. Haleluya. Zamani nilikuwa naogopa, nakaa kwa kujitahidi na kwa nidhamu. Sasa hivi siogopi tena kwa sababu na uhakika Mungu ametupa. Jamani, haleluya. Haleluya. Inaweza isiwe leo, isiwe kesho, lakini tunza. Kama unashindwa kuniamini na kuelewa, ila tu usisahau kama nilisema, iko siku utakuta magari yamejaa hapa na hajafuata wanawake, yamemfuata Yesu, yamemfuata Yesu, yamemfuata Yesu, yamemfuata Yesu. I'm telling you, katika jina la Yesu, you see, just mtii tu Bwana. Anasema simameni mkauone wokovu wa Bwana. Believe God. Kama Mungu amesema nawe jambo, ngoja nikwambie, nyie vijana nyie, kama Mungu amekuita kwenye huduma na una familia na kutegemea, please mtii Mungu. Haleluya, mtii Mungu. Nasema hivi namaanisha wengi wenu mna wito hapa kabisa, lakini unajua mama nyumbani, baba, wadogo zangu, mtii Mungu. Haleluya. Mwaka huu unaanza kumtumikia Mungu. Mimi nitii sauti ya kumtumikia Mungu mwaka 2014. 2014 is when I obeyed the voice of God. Nilikuwa na hofu mama ataishije, lakini niwaambie mama anaishi. Nilikuwa na hofu wadogo zangu watasomaje? Wadogo zangu wanasoma. Wote wanaopaswa kusoma wanasoma. Mdogo wangu wa mwisho yuko form 1 na tunamsomesha. Mimi namsomesha, baba anamsomesha, tunamsomesha. Mimi. Mwingine amekuwa juzi hapa, amekuwa mmemwona hapa, yuko form 6, yuko form 6 Isimila. Ni mdogo wetu. Nilikuwa nahofia, lakini Mungu anamsomesha jamani, amina. So please just respond to the call of God and let God do the rest. Itikia tu wito wa Bwana. Baraka za Mungu zimefungwa kwenye utii. Jamani, haleluya. Haleluya. Njia ya tatu Mungu anasaidia watu wake ni kwamba anapigana vita zao mwenyewe. Hii naipenda. Hii naipenda. Kuna wakati Mungu atakutia nguvu wewe upigane, Kuna wakati Mungu atatumia watu wakusaidie kupigana, lakini kuna wakati Mungu anaachilia silaha za kwake mwenyewe mbinguni zishughulike na watu ambao wanakutesa, zishughulike na watu ambao wanakuonea. Kitabu cha Yoshua sura ya 10. Yoshua ile sura ya 10. Wewe anza mstari wa kwanza. Yoshua sura ya 10. Yoshua sura ya 10. Tuanze mstari wa 7 kwa sababu ya muda. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgal, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo pia. Mimi hivi mna enjoy mimi kwenye Biblia yote kipande ninachokipenda sana ni pande ambazo kuna story za Mungu, watu walipomchallenge Mungu alafu Mungu akaingilia kati. Napenda sana. Ni kama naangalia movie tu. Hebu anza na hii picha trailer. Basi Yoshua akakwea huko Gilgali na watu wote wa vita pamoja naye na mashujaa wenye uwezo pia wote. Bwana akamwambia Yoshua, usiwaache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Basi Yoshua akawafikiria ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgal kwenda usiku kucha. Kaya badabos. Nikutie tu moyo, tena nikutie moyo sana. Anasema hivi, Mungu anasema hivi, usimwache hata mmoja, maana nimewatia mikononi mwako. Bwana asifiwe sana. Siku moja niliwaambia hapa, nilikuwa naomba, moyo wangu ni mzito, vitu vizito. Mungu akaniambia hivi, nchi ya maziwa na asali haikuwa na maziwa na asali, ilikuwa na Wafilisti. Nikasema namaanisha nini? Nikasema you must know to fight. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni ya kwako, hata kama Mungu amesema na wewe, bado itabidi upigane vita ili iwe ya kwako. Yoshua anaambia hawa nimewatia mikononi mwako, lakini anasema bado itabidi upigane vita. Na Biblia inasema katika mstari wa 9 inasema Yoshua akawafikiria ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Mzee usiku kucha anapigana vita usiku kucha. Uko mbele utaona ilifika mara ambapo jua nataka kuondoka, alafu siku unaingia, sema mambo ya usiku siyapendi, nataka nipigane vita mchana wote. Akaliambia jua simama, jua likasimama. Mwezi tulia, mwezi ukatulia, ili tupigane. Joshua alisema jua lisimame na mwezi usimame, tupigane vita. Joshua alisema jua lisimame na mwezi usimame, tupigane vita. Na mimi ninasema jua lisimame na mwezi usimame, nipigane vita. Sikiza nikwambie kwamba Mungu amekuonesha huyu ni mume wako, sio kwamba ndo atakuoa. You must fight. Nimeshawafundisha kwenye kanisa hili kwamba Mungu amekupa mume kutoka kwa Bwana haina maana kwamba mtagombana. Mtagombana. Ndoa inafaa kupambaniwa pia. Nimewaambia mara nyingi, sitaki kujirudia tena. I told you. Sio kwa sababu nilimsikia Mungu ndio maana naendelea kwenye ndoa. No, ni kwa sababu napigana. We fight. I fight for my marriage. Mambo mazuri yanafaa kupiganiwa. Mambo yote mazuri yanafaa kupiganiwa. Yoshua ameambiwa nimewatia mikononi mwako. You think angekaa pale atafute kiti akae? Unajua amesema nimewatia mikononi mwako wote hao. Anasema Bwana amewatia mkononi mwangu. Angechukua Pepsi yake baridi. Hii sio Pepsi lakini ni maji. Anakunywa maji ya nani? Maji ya nini ya? Hili wote. Yoshua, vipi mbona upigana? Bwana ameshafanya. Bwana ameshapigana tayari. Unamjua Bwana umjui? Unamjua? Unamjua Bwana umjui wewe? Bwana atakupigania wewe nawe utanyamaza kimya.
Watu walielewi andiko. Unajua hawakunyamaza kimya. Ngoja nikupe picha uelewe kwamba yaani kwa kila upiganaji wa Mungu kuna kazi ngumu ya kufanya. Wewe sema Mungu, wewe uliangusha ukuta wa Yeriko kwa shangwe na kelele. Wewe nikwambie, zunguka ukuta wa Yeriko, ukuta sio ukuta wa uwanja mpira, ni ukuta wa Yeriko wa mji, nchi. Sawa? Kuzunguka siku ya kwanza unaimba tu, siku ya pili unaimba tu, siku ya tatu unaimba tu, siku ya nne unaimba tu, siku ya tano unaimba tu, siku ya sita, siku ya saba. Yale ambayo ulifanya siku sita ufanye mara saba yake. Sio kazi rahisi. So the fact kwamba you have a prophecy ina maana kwamba itakuja nyoronyoro, you have to fight. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini habari njema ni hii hapa ambayo nataka nikueleze. Ukienda mstari wa 10, Bwana naye akawatawanya mbele ya Israeli, naye akawaua uwaji ulio mkuu hapo Gibeon, akawafukuza waikimbilia hiyo njia kukolea kwenda Beth Horon, na kuwapiga hata kufikiria Azeka, tena hata kufikiria Makeda. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia. Please sikiliza, hii ndio movie yenyewe hapa hapa, nisikize kwa makini hapa. Anasema kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth Horon, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka. Nao wakafa hao waliokufa kwa kuuawa, na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Ngoja nikuelezee mstari wa 12. Ndipo Yoshua akanena Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayalon. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Sasa iko hivi, Mungu akishaona kwamba wewe tayari anaweza kutembea na wewe, kataporia, anaweza kutembea, maana wewe una match naye energy, yani una match energy yake. Kuna neno nataka nilitumie hapa, sio zuri sana. Yaani Mungu akiona unampa mzuka, yani, unanielewa? Yaani Mungu akiona wewe sio mtu nyoronyoro, wewe ni mtu ambaye haukubali kushindwa, ni mtu wa vita, anakuback up na yeye anafungulia tubo zake, maanake anaingia kwenye vita pamoja na wewe. Jamani, haleluya, haleluya! Anaingia, anaingia kwa sababu vita vinataka. Unajua unapigana na mtu, when you fight with together with somebody, anakutia moyo kwa, anakupa morali kwa yeye kupigana. Jamani, haleluya! Hebu fikiria hapa Kaumba, nilikuwa mimi nasimama mbele nasema jamani, tumgoje tu Bwana, tumgoje tu Bwana, Bwana kwa nini umearuhusu? Mngebaki hapa, msingebaki. Lakini nikija hapo kanisani saa nyingine nakuja nimechoka, mambo mazito, nakuta kijana mmoja juzi hapo, vile vijana wamekaa hapo, kijana mmoja amelala hapa, kata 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 kata, kugeuka kumwingine kata kata, nikasema nimeraba baba, kwani raba baba shingapi? Reka tokota ba raka kata kata baba raka. Sikuwa na ratiba ya maombi, lakini nikaingia huko ndani. Why? Energy level match, nguvu zili match. Mmenielewa? Unajua nyie mnajidanganya, mnafikiri mkitia huruma ndo Mungu anawasaidia. Mkitia huruma, huruma sio mbinu ya ushindi. Kutia huruma sio funguo wa mafanikio. God is not emotional. Mmenielewa? Ehe. Usitie huruma hata wakati unauma. Lia kwa sababu ya maumivu. Ukimaliza kulia sema wewe Lazaro, hebu toka huko. Mmenielewa? Alilia kwa sababu anampenda Lazaro. Lakini akulia, kwa nini umekufa Lazaro? Oh, no, no, no. Alijua kulia kusaidia Lazaro kufufuka. Inabidi asimame, ajifute machozi, sema wewe Lazaro, amka, toka huku, uje huku nje. Lazaro akafufuka. Si kwa sababu amelia Yesu, si kwa sababu alimpenda, kwa sababu alisema. Bwana asifiwe. Wakati vita imekolea, vita imekolea, anapigana vita Yoshua na watu wake, anapigana vita, akasimamisha jua, vita vinaendelea. Mungu akaona kuna watu wanakimbia na Yoshua hata wakamata. Sasa hawezi kushuka mwenyewe kwa sababu Mungu hana mwili. Akaangalia mbinguni, kuna mahali aliweka mawe. Kuna mahali aliweka mawe, akaasilia mawe ya baridi. Wewe kusikia mawe ya barafu.
Mawe ya barafu, piga watu wote. Hakuwapiga wale ambao Yoshua anapigana nao, aliwapiga wale ambao wanataka kumtoroka Yoshua. Jamani, Bwana asifiwe sana. God will fight your battles when you fight your battles with him. Mungu atapigana vita zako na wewe ukiwa unapigana vita zako pamoja naye. Jamani, haleluya. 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 Mungu wetu sisi. Na ndio maana tuna ujasiri. That's why we are confident kwamba maisha haya hatuishii hapa, hatuitishi hapa, tunaendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea mbele. Jamani, haleluya. Haleluya. We press forward. We press forward. We press forward. Kwa sababu najua nguvu zangu zikiisha, nina backup. Mbinguni Mungu hajaishiwa barafu ya mawe, hajaishiwa mawe, ataachilia mawe, atapiga wanaonipiga na nitachukua ushindi. Kama naamini Bwana anakupigania, piga kelele, sema Yesu ananipigania. He fights for me. Kai. Na Mungu akupigania vita, hata vita za maisha. Umenisikia? Saa nyingine unahitaji fedha, umebanwa. Kwa mfano, mtu anayetudai, nimesikia anasema habari za kodi. Hapa tunatakiwa tujalipa kodi mwezi uliopita. Sasa jana nashangaa, naenda mtu ananikimbilia. Anasema, "Pastor bwana, kodi bwana." Ngoza hapana hafiki kama Yesu yu pekee. Hebu simama mahali ulipo rafiki yangu. Nasikia kuomba mimi. Sijui una eneo gani kwenye maisha yako ambayo unataka Mungu akusaidie kupigana. Mtoto wangu ameimba wimbo mzuri sana. Vita si yangu, ni yako Bwana, nanyosha mkono upigane. Kai! Oh! Unajua iko hivi. Watu wa zamani walitembea na Mungu sana na walimuona Mungu sana kwa sababu walijua siri moja hivi. They believed, they knew how to count on God. Unajua maana ya count on God? Unajua maana yake? Unajua maana yake? Wewe una rafiki ambaye, mimi na marafiki, na rafiki yangu mmoja. Huyo rafiki yangu huyo anaitwa Fred Kimambo. Huyo rafiki yangu huyo, ukimwambia shida yako, akisema siwezi, usimpigie simu tena. Hakusaidii. Hakusaidii. Ila akisema anaweza, nipe lisali moja, huo na uhakika. Wewe nenda akachunge mifugo, fyatua matofali, kunywa soda, atafanya. Kwa hiyo tunasema kwa Kiswahili kwamba, kwa Kiingereza kwamba that friend you can count on him. Sawa. Tajiri mmoja alifariki hapa Tanzania, anaitwa Mufuruki. Wakati amefariki Mufuruki, wakati profesa aliyekuwa anasoma ule nini Usias Risala akasema hivi, Mufuruki was a man of his word. Actually, you could take his word to the bank and access a loan. Kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba Mufuruki alikuwa ni mtu ambaye anatunza maneno yake, kiasi kwamba ukichukua neno lake unaweza kwenda benki ukaomba pesa wakupe mkopo, ukawaambia Mufuruki akinilipa nitawalipa, na benki wakakupa mkopo, kwa sababu unajua Mufuruki ni mtu ambaye akisema neno anatenda. Sasa tunaye mtu katikati yetu hapa ambaye ni zaidi ya Fred Kimambo, Bwana asifiwe sana. Ni zaidi ya Ali Mufuruki, Bwana. Jina lake inaitwa Yehova. Amen. Anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Amesema kama mvua inavyonyesha kutoka juu kuja chini, haiwezi kurudi juu mpaka inyeshe ardhi yote. Ndivyo ilivyo neno lake, yeye halitamrudia bure mpaka litimize mapenzi yake, litimize makusudi ambayo kwalo alilipeleka. Amesema atakusaidia, uwe na uhakika atakusaidia. Kitabu Kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa 37 anasema wote anipeao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Hawezi kutupa nje kamwe, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha hata kama kuna dhambi umefanya. Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Samsoni katika Biblia, alitenda dhambi, alifanya ujinga, akafanya uzembe, akafanya uzembe, akatobolewa macho, akapelekwa gerezani. Kule gerezani akaona sagangano. Baada ya hapo akapelekwa kwenye nyumba ya Filisti, wakati anafanya sherehe ili acheze mbele yao, yeye akakumbuka yuko Mungu mbinguni ambaye ni Mungu wa rehema, hahesabu makosa. Akisema nimekusamehe, anasamehe kabisa. Akisema nimekuponya, anaponya kabisa. Akasema Mungu, nimefanya ujinga kweli, lakini mara hii naomba unisaidie, unijalie nguvu, nilipie kisasi kwa hawa Filisti. Biblia inasema Bwana akamkumbuka Samsoni, akamjalia nguvu, akawaua watu wengi siku ile kuliko wote ambao wameua katika maisha yake yote. Mungu akusema, lakini wewe ni mzembe, nilikuonya. Mungu wetu asemagi hivyo. Ukienda kwake anakupokea kama ulivyo, hakuulizi nyuma. Hata kama alikupa mtaji ukala, ukienda kuomba mtaji tena hakuulizi mbona nilikupa wakati ule. Mwendee Bwana kwa ujasiri. Niko hapa kukwambia you can count on God. Anza kuomba mahali popote ambapo unamwamini Bwana, eneo lolote ambalo unamwamini Bwana. Inawezekana umefanya mitihani, lakini unajua kwa kweli sina uhakika sana. Hebu mwambie Bwana pigane. Yeye ambaye aliangusha mawe ya barafu kwa wafalme Yerusalemu, yuko hai mpaka leo, yuko hai mpaka leo. Inawezekana na madeni, inawezekana unaumwa, inawezekana na changamoto. Leo mwitie Bwana, mwitie Bwana, mwitie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Shakapata baba wakapata be nekepe sasa fuada robakata pera payana robabasa sata matova ripeto mokoria nikapaka. Yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu wa msaada, hatakuacha wala hatakupungukia. Ekapakata, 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 ekapakata. Yesu. Ah. Shate beseke. Nivarabore keseteria nikapayas. Dabaya sataria nikapakai. Zameseteria diando. Roba paka rande mekeria dia. Dibabasha sata mande feteria. Nobata makorobos. Nobata makorobos. Nobata makorobos. Debasha satarabada. Nikapaya sete peria. Romano fotere meteria fotere meteria. Nikapaka yasa fuarabat. Zenoria matere minda. Zenoria nibatwaka pasa fata. Osetaria bima naro boro pira. Oh, thank you, Holy Ghost. Zamayada barada. Zamayada barada. Zabraka paya safaraba. Ropesa tore mekeria ida. Sharo, sharo, sharo. Roba twanika pakaya manas. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, satika. Ninalindwa na nguvu za Bwana. Bwana ndiye mchungaji.